Lakini kabla sijazungumza naye, wacha nizungumze na mama kidogo, naye pia tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake. Inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako mamangu? Jina lako mama?
Alhamdulillah.
Naam.
Na jambo baba.
Ujambo. Mashaallah.
Nashukuru.
Niko inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie pesi katika ibada yako. Na mkifika msitusahau na sisi kutuombea dua inshallah.
Amina inshallah. Amina inshallah.
Basi inshallah nikutakie safari njema mamangu.
Ko tusameheane, mimi unisamehe na wewe nikusamehe kwa binadamu wote.
Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Asante.
Asante sana hujaji wetu.
Ndio, ana miaka 90.
Ndio. Allahu akbar.
Ni katika mahujaji wetu na ana umri wa miaka 90.
Manake uangalizi unakuwaje sasa kwa watu kama hawa ambao kwa umri tayari umekwenda na vitu kama hivyo?
Uangalizi wake ni mkubwa sana. Kwanza tumemtafutia kiti chake maalum kwenye ndege.
Okay.
Pili, tumeshamwandikia maelezo yote kwenye ndege na kila kitu kiko vizuri, na hata msimamizi wa kumsukuma tumeshamwandaa.
Okay. Okay.
Safari yake ya hija yote tumeshaisimamia na tunashamwandalia usafiri wake maalumu kila ambapo atakapokuwa na sisi.
Kwa hiyo ina maana kwamba yale maeneo Safa na Marwa
Kila kitu tumeshambukia. Katika siku hizi kuna app maalum ya kubuki hicho kitu, kwa hiyo tumeshakiandaa.
Okay. Okay. Kwa manake pia kwa mtu ambaye atakuwa na hali ama atakuwa na umri mkubwa kama huu, bado manake ana nafasi ya kutekeleza ibada ya hija.
Sahihi. Watu wasitie mashaka katika hilo. Manasiki iko tayari kuwasimamia walemavu, iko tayari kuwasimamia watu wenye kila hali ili waweze kutekeleza ibada ya hija. Kauli mbiu yetu, iaminini Manasiki haitawaangusha.
Una lipi la kumwambia mtazamaji ama Muislamu ambaye anakutazama sasa hivi akiwa nyumbani, akiwa popote pale alipo, kuhusiana na manasiki, kuhusiana na nguzo hii ya tano ya Uislamu? Lakini kabla sijazungumza naye, wacha nizungumze na mama kidogo, naye pia tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake. Inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako mamangu? Jina lako mama?
Alhamdulillah.
Naam.
Na jambo baba.
Ujambo. Mashaallah.
Nashukuru.
Niko inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie pesi katika ibada yako. Na mkifika msitusahau na sisi kutuombea dua inshallah.
Amina inshallah. Amina inshallah.
Basi inshallah nikutakie safari njema mamangu.
Ko tusameheane, mimi unisamehe na wewe nikusamehe kwa binadamu wote.
Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Asante.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Amina Kasim.
Ni nani wewe?
Mimi bibi yangu mzaa baba yangu.
Bibi mzaa baba. Oh, mashaallah. Katika nyinyi manake ndi nani ambaye kuna ambaye tayari ameshakwenda haji?
Wapo wengi tu.
Wapo wengi.
Wengi tu.
Bwana, ndoto ya bibi ilikuwa ya muda gani yeye naye kwenda kufanya ibada hii?
Muda mrefu, lakini ndio hivyo. Mwenyezi Mungu kajalia kapata uwezo, basi anakwenda.
Oh, mashaallah. Sheikh Rashid nimeongea naye pale, kanambia kuhusiana na namna ambavyo mama atakwenda kuhudumiwa huko. Nyinyi kuna mtu ambaye anaondoka naye ama